Niwaombe sana sana watoto wangu, wanangu, ndugu zangu TRA, twendeni tukakusanye, tukusanye kirafiki. Mwigeni bosi wenu huyu, mfupi lakini anafanya kazi vizuri. Nilimwambia Yusuf na kupeleka TRA, mfanyabiashara asende kuwa adui yako, awe rafiki yako. Ameweza kulipa alipe, hajaweza na madeni mwite, kaa naye, zungumza naye kirafiki, muulize unaweza kuanza kulipa ngapi, halafu utanilipa ngapi. Ukimpangia hivyo atalipa, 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 serikali inapata hata kama kidogo kidogo. Lakini ile ya kwenda kumnyang'anya makompyuta, kumnyang'anya vitabu, sio kumfungia ofisi, kufunga akaunti, ile hai. Lazima niseme hapa, kuna masugu ambao lazima tufanye hivyo. Kuna wengine wana viburi, lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo inapobidi tutafanya hivyo, lakini kwa kawaida isiwe ndio mwenendo wetu. Tuwaite, tukae nao, tuzungumze nao, ujue tatizo lake ni nini. Wengine hawajui tu, wale watoto wangu wa block, wale block management, mtajua mnapopita pita huko madukani na nini, mwingine anakuuliza tu, kwani nilitakiwa kufanya hivi? Mwingine, kwani nilitakiwa mimi sijui. Kwa hiyo mnawaelimisha, mnawaelimisha, tunakusanya. Sawa ndugu zangu, lazima tukusanye pesa yetu ya ndani. Huko nje masharti yamekuwa yanaongezeka, yanaongezeka. Leo utachokozwa kwamba oh, Watanzania wasije huku, tumewataka sijui pasipoti zao hawakusema, tumewataka sijui nini hawakutupa. Wataka listi ya pasipoti za watu wangu weza nini? Na kipindi hiki si lazima ujiulize mara tatu. Sasa kama hukupeleka nasema sikupi pesa, usinipe, nitakusanya ndani kwangu. Kwa hiyo lazima tukusanye za ndani. Ndugu.